Ule muda kuona wagonjwa ule, nenda pale. Usiende pale kwa sababu una mtu wa kwako. Nenda pale kwa sababu kuna mtu sio wa kwako kwa damu, lakini ni wa kwako kiroho. Unanisikiliza vizuri? Na kazi moja unayokwenda kufanya ni kufungua fikra za Wasabato wajue wokovu. Na akaniambia maneno haya, utapambana na upinzani ila usiweke silaha chini. Na usije ukafikiri rahisi. Kuna saa niliamua kuresign. Nikasema kama ni hivi uchungaji basi. Kama vile anaona ameninyamazia yule mama siku zote, karibia miaka miwili hatuongei, hakuna email, nothing. Ile siku nasema bas, email yake inaingia. Nasoma email, ananiambia habari za siku nyingi mchungaji, tumekaa muda mrefu hatujaongea, ila Mungu alinisukuma leo kukuombea sana, usiweke silaha chini. Nikarudi tena kwenye mstari. Ilinitia nguvu kwa sababu zifuatazo. Katika email yake aliandika maneno haya: hakuna ugumu unaopitia ambao baba yako hajui, ila anahitaji kuimarisha imani yako, maana amekuandaa kwa kazi kubwa zaidi. Ilinipa nguvu. Nikikufundisha kwamba mtegemee Mungu wakati wa stress, I mean it. Mimi nilifikia stress ambayo iliharibu mpaka ubongo kiasi kwamba nilikuwa na uwezo wa kusahau ninapoenda. Kwa hiyo ukiniambia una msongo na kuangalia tu. Umewahi kupotea nyumbani kwako wewe? Na unajua kinacholeta msongo zaidi kwetu wachungaji ni nini? Ni kwamba watu wale wale unaotaka kuwasaidia ndio wanaokupiga. Kwa hiyo unafikiria kusema, hivi nafanya kazi gani hapa? Si nikafanye shughuli zangu. Lakini kila nikisema naacha, naambia usiweke silaha chini. Huwezi kuniambia kwamba unataka imani kubwa wakati hauko tayari kupitia zoezi la imani. Likija jaribu uzito unasema, Mungu, kwani mimi unanifanyia haya yote? Kwani mimi nimekukosea nini? Watu wanaomba maombi ya kwamba kwani mimi nimekukosea nini? Mbona wenzangu wanapata raha? Mbona mimi sipati? Au watu wasingemjua Yesu wangekuwa wachawi. Kwa sababu wanahitaji kuhamisha matatizo kutoka kwao yaende kwa wengi. Si uchawi huo ni nini? Kila mmoja ana kiwango cha imani. Haleluya. Paulo anasema ninajua kupata, najua kukosa. Kuna maisha ambayo nikusimulia ambayo mimi nimepitia, unaweza kusema anaigiza au anatuambia ukweli. Lakini kuna watu wananifahamu tangu utoto. Leo wakiona nahubiri, wengine wana comment kabisa kwenye YouTube, wengine wana comment kwenye Instagram, mwingine kabisa alicomment anasema nikikuona unavyohubiri namuona Mungu anayewezesha. Kwa sababu ananijua tangu utoto. Mimi nimefanya kazi ya kufundisha kwaya Loitoktok ili nipate hela ya kula. Ndugu zangu wa Kisii walioko hapa wanaweza wakamjua mwalimu mmoja ambaye yuko Mombasa, anaitwa Mwalimu Onyinkwa Mosoto. Nilikuwa nakaa kwake, nyumbani kwake. Kwa hiyo nikutana na kijana anasema, mchungaji nina shida, naona Mungu ameniacha. Namtazama, naambia, hivi unamfahamu Mungu wewe au unamsikia wewe?
Huwezi kuniambia kwamba kuumwa, mimi nimewahi kuumwa, nina ugonjwa, nimemwomba Mungu na hajanijibu, lakini wakati huo huo naombea wengine wanapona, ila mimi ninao. Pastor anasema na mimi nipitia hiyo hiyo. Yaani mpaka kuna saa unarudi kwa Mungu unaambia Mungu, hivi kwa nini na mimi usinisikie? Nakumbuka kuna siku mpaka akasema au nakosea kujiombea. Hawa watu nikiwaombea sinawekea mikono kichwani, na mimi ngoja nijiwekee. Lakini wapi? Mungu atusaidie sana. Yaani natamani watoto wa Mungu mnaonisikiliza muelewe huyu baba yenu anawapenda sana. Ukipitia ugumu wowote sio kwa sababu anakuchukia, anahitaji ya kutengeneza. Akina mama mlioko hapa ambao na mabinti wakubwa wa kuanzia miaka 7 kwenda juu. Nyumbani kwako una binti miaka 7 kwenda juu, nyosha mkono. Hata kama binti yako ana miaka 30, 40, wewe ni mama tu, nyosha tu mkono. Okay, shusha mkono. Naongea na mama wa Afrika Mashariki, huenda Afrika nzima, kwa sababu tamaduni zetu, kuna mahali tamaduni zetu zinafanana. We mama uliyeko hapa, ikitokea binti yako ameolewa, binti wa Kikisii, binti wa Kikuria, binti wa Kikamba ameolewa, alafu nasikia mme wake analalamika, anasema hajui kupika, aibu ya nani hiyo? Si ndio hivyo jamani, eh? Hiyo ni aibu ya nani? Mimi nimeoa Ujaluoni. Ukienda ukweni kwa Wajaluo kuwasalimia, jipange. Mmeenda watu watatu, lakini chakula kimetoka hapa mpaka kule. Jamani, si ndio hivyo inavyotokea, eh? Sasa unisikilize hapa kidogo. Waafrika karibia wote, mabinti zetu tunafurahia ukisikia sifa nzuri kwamba anajua kupika. Si ndio hivyo? Jamani, kweli si kweli? Tunajisikia vizuri. Ila mama unajisikia aibu kubwa ukisikia watu wanasema binti yake huyu hajui kufanya nini? Kupika. Kuna kaklipu kalisambaa Tanzania, huenda hata Kenya mmekaona. Kabinti moja ameishi Marekani sana. Anaulizwa kwenye television, anaambiwa, unajua kupika ugali? Anasema, ugali? Ugali naona tu, lakini sijui kupika. Wakati sisi wa Afrika, hasa Afrika Mashariki, moja ya sifa mwanamke ajue kupika ugali. Sasa subiri hapo kidogo. Kwa nini kuna baadhi ya watoto wa Kiafrika sasa hivi hawajui kupika? Ni kwa sababu kule kwenye familia anakotokea kulikuwa na mabinti wa kazi ambao wanapika, yeye anakula tu. Na huko tunakoenda watoto wa Kiafrika, mabinti unaonisikiliza, ni hatari zaidi. Hao wa China sio watu wazuri. Wanakaribia hapana, sio wanakaribia, wameshatengeneza mashine ambayo inaweza kupika ugali. Ya chapati iko. Tena wali siku hizi rice cooker ndio tumeshazoea. Kwa hiyo mtu hata hajui kubalansisha moto. Kwa nini nimesema haya? Mzazi ambaye yuko bize kumfundisha binti yake kupika, chota maji, fanya hivi, wengine wanafikiri anamtesa binti. Lakini kumbe anamuandaa kwa ajili ya nyumba yake. Ukiona Mungu anakupitisha kwenye magumu, sio kwamba hakupendi. Anahitaji akuandae kwa ajili ya nyumba yako. Haleluya. Hebu angalia hili fungu hapa kabla tujafunga. Tunafunga sasa hivi. Soma fungu la 4 mchungaji. La Warumi 12:4. Unajua watoto wa Mungu, wakati mchungaji anatafuta hapo, kila unapokabili tatizo lolote kwenye maisha yako, lazima jiulize maswali yafuatayo.
Nalikabili kwa hofu au nakabili kwa ujasiri? Ukikabili kwa hofu umekwisha. Ukikabili kwa ujasiri umeshinda. Soma mchungaji kama umeshapata.
Mwili una viungo vingi,
Mwili una viungo vingapi? Vingi, ndio.
kila moja na kazi yake.
Kila moja na kazi yake. Endelea.
Mstari wa 5. Hali kadhalika ingawa sisi tu wengi, tu mwili mmoja kwa kuungana na Kristo.
Ishia hapo. Kuna saa imani yangu ili ikue, lazima niungane na mwenzangu ambaye imani yake imekuwa zaidi. Haleluya. Mchungaji, hebu sogea hapa kidogo. Naomba utuangalie vizuri hapa. Wale watu wa sayansi wanao study masuala ya energy wanaelewa ya kwamba kuna hii mambo ya wireless tuliiga kwa Mungu. Ha? Mlikuwa hamjui? Ngoja, ngoja. Muone pastor alivyosimama hapa. Pastor, waangalie watu. Je, akija mtu taratibu akasimama nyuma ya pastor, wakati pastor ameangalia kule, unadhani pastor hatajua kuna kitu kwa nyuma yake? Nyoka akipita, si kuna saa unaangalia? Hata hapo ukiwa tu umekaa hivi, watu wote wamekaa wametulia. Ikiwa kuna mtu amemwangalia sana pastor, automatic pastor macho yake ataenda kumwangalia yule mtu. Wireless. Katika psychology tunaita ni telepathy. Kwa kusikia telefoni sijui ni wameiga tu kwa Mungu. Kwa hiyo kuna wireless ipo. Sasa sikiliza. Ukiwa surrounded na watu ambao akili zao na mawazo yao ni negative, wanakuambukiza. Tunaanza kuelewana sasa. Ukiwa surrounded na watu ambao wanaongea imani, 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 wanakuambukiza. Hawa vijana ambao unaona wanafanya shooting hapa, wanarusha live streaming hapa Mahubiri TV, kila tukiwa kwenye gari tunasafiri, tunachojadili ni imani. Hatuongei vitu vingine humo ndani. Tunaongea nguvu ya Mungu, level ya imani, namna ya kukua. Na wanaanza kuexperience kwenye maisha yao ya kwamba kumbe kitu ni halisi. Usipende kuwa surrounded na watu ambao kila saa wanaongea negative. Wanakuaffect. Mtu ambaye unakaa naye kila saa anasema maisha magumu, maisha magumu. Sasa kama naweza kumwambukiza mchungaji tuko naye hapa wirelessly, habari gani nikishikana naye mkono? It is even more. Paulo anasema watu wa namna hiyo hata kusalimiana nao msifanye nini? Wabaya hao. Maana yake ni kwamba hana maana usiwasalimie kabisa, ila ana maana kwamba ukikutana nao usiwe na mazungumzo nao marefu, watakuharibu. Rudi ukakae pastor. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hujawahi kuona kuna rafiki unakutana naye, nyie ambao mko kwenye uchumba bado, ambao mnachumbiana, mko kwenye level ya sijui ni uchumba, urafiki, vyovyote vile mtakavyoamua kuuweka, maana siku hizi wao kila kitu ni dating. Yaani hata kama tu ndo amemuona mtu anataka waongee, anasema nataka ni date. Mungu atusaidie sana. Jipime mambo yafuatayo. Na nakupa tu kwa haraka kijana. Wakati unapokutana na yule rafiki yako ambaye mnatarajia kuoana, mnaongea, mmejadili, mmekaa, sijui nyie mnaongelea wapi, ni pale shemasi anawaona au kanisani au wapi, mnajua wenyewe. Maana siku hizi hata kama ukiwaambia msikutane maeneo ya siri, wanakutana tu. Alafu baadaye ukimuuliza imekuwa kwaje, nilizidiwa tu. Ulizidiwa? Wewe umeitwa kwenye chumba cha kijana. Mnipungie mkono kidogo. Kuna nguvu wirelessly. Sasa jipime yafuatayo. Kila ukitoka kwenye mazungumzo na huyu ambaye unamuita mchumba au rafiki ambaye mna mpango wa kuoana, kila mkimaliza mazungumzo, ukiondoka na kurudi nyumbani kwenu, unajisikiaje nguvu yako? Unajisikia umekuwa drained?
Unajisikia kuchoka, nguvu imeisha, unajisikia down. Kama unajisikia hizo hisia, jiongeze. Huyo mtu anakukausha nguvu, hakupatii nguvu. Ila kama unaongea na mtu baada unajisikia energized, kuna nguvu, unajisikia furaha, huyo mtu mna share energy. Hallelujah. Vivyo hivyo na imani. Usipende kusikiliza vitu ambavyo vinakatisha tamaa. Sikiliza vitu ambavyo vinakutia moyo ili upate nguvu. Kama unatamani, wewe ni mhubiri wa injili tu hapo unanisikiliza, wewe ni mwinjilisti, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, unatamani matendo ya miujiza au unatamani Mungu akupe karama ya uponyaji, soma visa vya uponyaji kwenye Biblia. Haleluya. Sikia sentensi zifuatazo zikusaidie kwenye maisha yako. Wapo watu wanaokuwa kiimani. Hilo ni kundi la kwanza. Kuna watu ambao wanakuwa, lakini wako watu ambao wanabaki pale pale katika imani yao, haisongi. Na hata kanisa utaliona jinsi ambavyo linaongezeka idadi ya watu. Kuna makanisa yako pale pale, lakini kuna watu wanakufa kiimani. Alikuwa na imani nzuri, lakini hapo katikati inafanya nini? Inashuka. Mpaka mwenyewe anajishtukia, hivi nimekuwaje siku hizi? Imani inaendelea kuporomoka, kila siku inashuka. Lakini kuna watu ambao wanafikia viwango vya juu vya imani kila siku, wanakuwa kila siku. Ellen White anasema maneno haya, naomba usikilize. Kitabu cha Acts of Apostles, ukurasa wa 563 paragrafu ya pili. Nitasoma kwa lugha ya mkoloni alafu baadaye nitatafsiri. Mkoloni mnamjua? Mkoloni wetu ni nani? Huyo huyo. Anasema, there are many who though striving to obey God's commandments have little peace or joy. Wako watu wengi ambao japo wanapambana na kujitahidi kutii amri za Mungu, wana imani kidogo na amani na furaha. This lack in the experience is the result of a failure to exercise faith. Kwa hiyo wako hivi, unajua tunapoongelea habari ya God's commandments, kwa sisi hapa tunafikiria haraka amri 10 za Mungu. Ni zaidi ya hapo. Yaani hata Mungu akikwambia nenda ukatwae mlima huo, hiyo ni command, you have to. Mungu akikwambia nenda ukawekeze biashara sehemu fulani, hiyo ni command, nenda ukawekeze biashara hapo. Sasa kwa nini huwezi kuwekeza? Unaanza kuwaza sina mtaji. Tuko sawa sawa, eh? Unaanza kuwaza kwamba Mungu anakuambia nenda hospitali ukaombee wagonjwa. Unamwambia Mungu, mbona mimi mwenyewe sijapona? Ili imani iweze kukua lazima uexercise. Sikiliza maneno haya, anasema they walk as it were in a salt land and purchase wilderness. They claim little when they might claim much. Woo. Wanatembea kana kwamba wanatembea juu ya udongo wa chumvi kama jangwani. Wanaomba kidogo wakati ilitakiwa wadai vikubwa. Mtu amepiga magoti, unaomba kabisa, Mungu Baba, mfalme wa amani, nipatie baskeli Baba, nikipata baskeli nitaliinua jina lako. Mungu anatazama anasema, hivi huyu ameniona mimi ni wa level ya baskeli? Hey, sikiliza. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Ukiomba kitu ambacho unaweza kukifanya, umenisikiliza vizuri eh? Kikitendeka utukufu sio wa Mungu. Omba kitu ambacho hukiwezi, ili kikitendeka utukufu uwe ni wa Mungu. Wewe una milioni 20 kwenye akaunti yako, unaomba kununua, samahani kutumia majina mfano, ngoja nitafute lugha kidogo rahisi kidogo, kidogo rahisi kidogo. Una milioni 20 kwenye akaunti, unafunga na kuomba ili ununue tuktuku, bajaji. Hivi mtu mwenye milioni 20 kununua bajaji ni muujiza? Naulizeni, huo ni muujiza?
Muujiza ni mtu mwenye milioni 20 aombe Mungu ampe mabasi 500 ya abiria. That's a miracle. Watu wanaomba kidogo kidogo. Na kuna mafungu tumechanganywa nayo yapo kwenye Biblia kabisa. Fungu moja linasema usinipe utajiri wala umaskini. Si ndio hivyo? Ili nisije nikafanya nini? Iko hivi, watu wa kumsahau Mungu watamsahau hata kama hawana. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa ama hujaelewa. Hajaelewa eh? Ameelewa eh? Kuna msemo wa uongo pia unasema kwamba pesa na cheo vinaharibu watu. Sio kweli. Sio kweli, ni uongo mkubwa kabisa. Pesa na cheo haviharibu watu, ila vinafunua tabia ambayo tulikuwa hatuijui. Hasa utanitazama utasema, mchungaji, sasa hilo fungu la usinipe utajiri wala umaskini mbona lipo kwenye Biblia, tufanyeje? Na mimi nakuuliza, Biblia yako hiyo hiyo ambayo unaisema hiyo, hiyo Biblia ya kwako hiyo. Biblia yako hiyo hiyo ambayo unasema kwamba wewe ndio unaoifuata, kuna mahali inasema mpe kileo aliye karibu na kufa ili asahau maskini wake. Haya, ukiwa na mgonjwa mahututi unampa chang'aa. Nisikilizeni watoto wa Mungu mlioko hapa, acheni kumuomba Mungu vitu vidogo. Haleluya. Acha. Omba vitu ambavyo haviwezekani. Namalizia hii sentence. Sikiliza kidogo hapa anachosema Ellen White. Anasema hivi, they claim little when they might claim much, for there is no limit to the promises of God. Wanaomba kidogo wakati walitakiwa waombe, kwa sababu hakuna mipaka kwa ahadi za Mungu. Hazina mipaka. Sikiliza maneno haya. Anasema, such ones do not correctly represent the sanctification that comes through obedience to the truth. Watu hao hawawakilishi utakaso unaotokana na kukubali kweli. The Lord will have all his sons and daughters happy, peaceful and obedient. Through the exercise of faith, the believers comes into possession of these blessings. Nairudia tena hii. Narudia tena. Through the exercise of faith, kwa kufanyia mazoezi imani, the believer comes into possession of these blessings. Waaminio watamiliki hizi ahadi kwa kufanyia mazoezi imani. Sasa wenye imani ndogo, imani ndogo, hiyo tunaisema imani ndogo, ina sifa gani kwa haraka haraka? Ukisikia mtu ana imani ndogo, ni imani yenye sifa zifuatazo. Mtu anasema, ninajua Mungu anaweza, lakini sina uhakika kuwa atanitendea. We imani yako iko level gani? Najua Mungu anaweza, lakini sijui kama atafanya nini, atanitendea. Fungu la mwisho ili tuingie kwenye maombi. Mathayo 14:31. Mathayo 14:31. Alafu tutaendelea jioni kwa kina zaidi. Mathayo 14:31. Soma.
Hapo Yesu akaunyosha mkono wake, akamshika na kumwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka?
Ishia hapo. Funga Biblia yako. Unisikilize. Naenda kumaliza sasa hivi, tuende kwenye chakula.
Petro na wanafunzi wenzake wapo kwenye mashua. Upepo umekuwa ni mkali. Wanaona kama mashua inazama. Unayenitazama, mimi sijui upo kwenye mashua gani sasa hivi. Tena anasema maji yakaingia kwenye mashua. Kuna wakati unapitia magumu, unajisikia kama vile maji yameingia kwenye boti. Unakaribia kuzama. Ukiangalia ndoa yako, tumaini limefanya nini? Limekwisha. Ukimwangalia kijana wako jinsi alivyo, unamtazama unasema hivi kweli ataokoka huyu? Tumaini limefanya nini? Ukiangalia mwili wako na afya yako, ugonjwa ulionao madaktari wamekuambia hiki kitu hakiwezekani. Boti inakaribia kuzama. Wako ndani wakamuona Yesu anatembea, anakuja. Habari njema ni hii. Kumbe wakati wana struggle na kupambana kwenye ile boti, kumbe Yesu alikuwepo karibu. Wakati unapohangaika kwenye shida yako, Yesu yupo. Akatembea juu ya maji. Kwa nini atembee juu ya maji wakati ule? Ndio wana struggle. Kwa nini anatembea juu ya maji? Kuna sababu zifuatazo. Yesu alikuwa na uwezo wa kupaa na wakamuona ghafla kwenye boti. Pup. Si anaweza? Jamani, si anaweza? Lakini akatembea juu ya nini? Ya maji. Maana yake ni nini? Anawaambia maji ni liquid. Wakati Yesu yeye mwenyewe ni solid object. Physics, eh? Alafu ukifikiri kwamba unajua sana habari ya law of nature, Yesu anakuambia kuna the law of flotation. Naijua. Lakini anatembea pale juu namna hii. Jamaa huku anaogopa. Kwanza wakasema haiwezekani kiumbe ambacho sio boti, kwa sababu boti imeundwa ili iweze kuelea kwenye maji. Lakini kiumbe hiki binadamu wa kawaida hawezi kutembea juu ya maji. Wakasemezana wenyewe kwa wenyewe. Mmoja akasema unaona kile kitu kinachotembea kule? Sema ni nini? Kiswahili wanaita mzuka. Spirit. Kwa sababu haiwezekani solid object iwe juu ya maji kienyeji namna hii. Wakati anasogea karibu, mmoja anamkonyeza mwenzake, sema, spirit gani ile? Mbona sura kama ya mwalimu wetu Rabi? Petro ndiye mjanja wao kuliko wote pale. Yaani kila watu wana mjanja wao. Hata pale nyumbani kwenu, si unajua mmezaliwa wengi lakini kuna mjanja wenu. Petro akamwambia, hebu nyie wakina wadogo wadogo wakina Yohana nani, kaeni pembeni, hamna uzoefu wa mambo ya majini, mimi najua sana haya mambo, hebu ngoja niangalie. Sasa mzee umehakikisha ni yeye? Sema subirini, mimi najua namna ya kujua kwamba ni pepo au sio pepo. Nyie hamjui. Utajuaje? Subiri, mimi na experience, nimevua samaki miaka na miaka, nyie hamjui. Sipati picha Thomas saa hiyo yuko upande gani. Halafu anasema kama ni spirit, ukiwa kwenye maji, wavuvi wa samaki wanajua wa Ziwa Victoria. Ukiona yale mamizimu kwenye maji, ukilipigia kelele huwa linadisappear. Ukasema tu hey, linapotea. Petro akasema subiri, mimi nitalipigia kelele. Hey! Rabi! Na kuna namna yao Rabi alikuwa anaitika huwa akiitwa. Sisi Waswahili ukimuita mtoto yeyote wa kiume jina lake fulani anasema naam. Alivyoita Rabi, naam. Ni wewe? Anasema ni mimi. Anaongea. Lakini kuna saa mapepo anaweza akakujibu pia ukadhani ngoja nimuongezee tena. Sema kama ni wewe uniamuru na mimi nitembee juu ya maji kama wewe. Kwa lugha nyingine, huwa una uwezo wa kunisaidia hata mimi nitembee against nature. Hallelujah. Kama umetembea juu ya maji na wewe nguvu zako hazina limitation, tumesoma hapa, unaweza ukairusha hiyo nguvu ikaja kwangu na mimi nikatembea juu ya maji kama wewe. Ila kama ni pepo haliwezi. Yaani kwa lugha nyingine, pepo wana limitation lakini wewe huna. Akasema Kefa njoo. Ile anakanyaga pap, maji yamekuwa magumu. Mguu wa pili maji yamekuwa magumu. Sasa wow, inawezekana. Akaanza kutembea, Kaanza kutembea. Msije mkadhani Petro hakuwa na imani. Alikuwa na imani, ndio maana alikanyaga maji yakawa magumu. Angekuwa hana imani isingeliwezekana. Lakini kuna kitu ambacho kinatokea kwa watu wenye imani. Lazima imani yoyote ikumbane na mawimbi kwanza. Akaanza kusikia upepo unaanza kuvuma. Ni sawa na mtu ambaye umemwita hapa mbele, njoo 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 njoo. Mna maumivu tumboni? Anasema ndio na maumivu. Njoo tumuombe Yesu. Anashika tumbo lake, kwa jina la Yesu maumivu yatoweke. Anasikia saa ile maumivu yametoweka, shop, saa ile ile kwenye maombi akiwa hapa mbele. Akitoka akienda kukaa pale, anasikia kitu kinafanya chi, maumivu kama anaanza, upepo huo. Hivi tumetoka kuomba tu hapo mbele, pastor ametuita. Mbona kama nasikia kitu fulani? Kinachofanya imani ndogo ipate shida ni focus. Una focus wapi? Kwenye maumivu ya tumbo au kwa Kristo Yesu? Petro kilichomwangusha, tumemhubiri vibaya mimbarani. Petro alizama kwa sababu alikuwa na kiburi. Imeandikwa wapi? Wapi imeandikwa? Mbona mnamsingizia Petro wapi? Jamani, acheni usengenyaji. Mnamsengenya Petro kwa sababu hayupo. Biblia inasema alipoona upepo akaogopa. Petro alibadilisha focus. Alitakiwa aendelee kumwangalia Yesu ili apate energy kutoka kwa Kristo Yesu. A reflect energy kutoka kwa Yesu Kristo. Ili anavyoendelea kupata nguvu ndipo maji yanaendelea kuwa magumu. Alivyoanza kuona tu ule upepo akaanza kuogopa. Watu wenye imani ndogo wanapambana na yafuatayo. Wanajiangalia wao, wanaangalia matatizo. Hivi mimi kweli Mungu anaweza kunitendea? Anakuambia ndio anaweza kutendea. Upepo unavuma, unaanza kuwaza hivi hili janga ambalo limenikuta natokaje? Anakuambia usiangalie janga, angalie Kristo. Alivyoanza kuangalia upepo ndipo akaanza kufanya nini? Nini kilimuokoa Petro? Hey, nisikilize hapa. Kilichomuokoa Petro ni kuchange focus tena. Hallelujah. Focus ya kwanza anaangalia upepo. Akazama. Alipoanza kuzama akagundua, hey, ngoja nibadilishe focus. Bwana, Bwana, niokoe. Anahema. Ningekufa baba, ningekufa sema. Anambia, mbona uliona shaka? Mwenye imani, Kiingereza kimesema little faith. Kumbe hata imani ndogo ikimtazama Yesu inafanya makuu. Haleluya. Naomba msimame. Naomba mje hapa mbele wote. Njoo hapa mbele wote. Jioni tunaendelea. Mchungaji ameondoka. Njoo. Naomba wasomee watu hizi message. Nilikuwa na chat na mtu. Nataka imani zao zijengwe. Nikisoma mimi anaweza.
Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Naitwa Happiness Usiri, nipo Mwanza. Tukuza Mungu kwenye maombi ya jana. Nimepokea uponyaji wa miguu. Nilikuwa nasikia maumivu miguuni. Majibu. Sasa mchungaji anajibu, Mungu atukuzwe sana. Unaniruhusu nisome hadharani? Anasema ruksa kabisa mchungaji. Asante.
Hizi ni zile ambazo nimeruhusiwa kusoma na nyingine bado naomba ruhusa kwa watu. Nitazisoma.
Na hayo maombi sio ya lini, ni yaliyofanyika hapa hapa. Kwa nini nimesoma baada ya kufundisha hili? Kama aliyeko Mwanza anaangalia kwenye YouTube anapona, je, aliyeko hapa? Kuna watu mimi nakutana nao mpaka nawaambia, mmoja nilimchallenge juzi. Nikamwambia, hivi unajua imani yako umeifocus, umeichezea imani yako. Kwa nini? Nilikuwa niko Nyakanazi. Akanambia, "Pastor, nilifunga na kuomba ili nikutane na wewe tuombe pamoja." Alifunga na kuomba na Mungu akamjibu, tukakutana naye. Katika watu wengi ambao walishindwa kuniona, yeye peke yake akaweza kupenya tukaonana. Na ametoka mbali sana. Akalia machozi mbele yangu akasema, nilimuomba Mungu kuhusu hili na leo limetokea. Tukaomba tukamaliza, lakini nikamwambia, umechezea imani yako. Akaniambia, nimechezeaje? Kama umeweza kuomba mpaka tumeonana, kwa nini usingeamini ukapona kabla tujaonana? Unaona hiyo imani? Ana imani ya kumwona Pastor Mmbaga na ikawezekana. Ni kesi cha kufocus, kuchange focus. Boop. Na inawezekana. Hapa tu hapa kuna mambo mengi yametendeka hapa. Na Mungu anakwenda kutenda maajabu. Hiyo tuko level 1, hata level 1 hatujaimaliza vizuri, tutaimalizia baadaye. Nataka tukimaliza hii mikutano umehama level. Hallelujah. Nasogea na mimi niungue jua kama wewe, usije ukasema yeye yuko kwenye kivuli na mimi nimesogea. Kuna mwanamke alinipigia simu yuko Sumbawanga wakati naenda kufanya mkutano, amepiga simu imeshindikana, mtoto yuko mahututi hospitali. Madaktari wakuja kumwambia pale, usihangaike, mtoto wako ameshakufa tayari. Video yake nadhani iko YouTube, ni za zamani sana, nilimuonyesha kwenye YouTube yule mtoto. Yule mama akaingia, akaomba, akamwambia Mungu, nimempigia pasta simpati. Lakini wewe sio Mungu wa pasta peke yake, ni Mungu wangu pia. Nimekataa taarifa ya daktari. Namtaka mtoto wangu. Wakati anaomba kama amechanganyikiwa, manesi wanakuja kumwambia usipige kelele hapo hospitali. Tunamchukua mtoto kumpeleka sehemu ya wafu. Yule mama alienda kwenye ukuta akamwambia Mungu, kuna maombi ya vita uyaelewe, sio maombi ya kulalamika. Wengine wanalalamika badala ya kufight. Yule mama ala kusema, hey Mungu, mbona mtoto wangu amekufa? Mbona imekuwa? Si hayakuwa maombi yake hayo. Yuko kwenye ukuta na ananiambia, pastor, niko kwenye ukuta, nasema tu mtoto wangu hafi, mtoto wangu anarudi, mtoto wangu ana uhai. Ndicho anachodai. Baadaye anakuja kuambia mama, tulikosea. Anapumua. Kwa vile tunaongea na nyie tuko karibu namna hii, wale wanaoniangalia kule wanaweza wasione uso wangu. Saikolojia inasema eyes never lie. Yaangalie macho yangu vizuri, eyes never lie. Katika vitu ambavyo nitafurahia sana ni kuwaona nyie wacha Mungu, imani yenu imekuwa. Natamani siku moja nikija hapa nikute watoto wa Mungu nyie mnaonitazama hapa mnamiliki uchumi wa hili eneo. Sio kwa kwenda kwa waganga, no, kwa kupiga magoti kwa Mungu wetu. Nataka nikifika hapa nikiuliza niambie maduka mazuri yote ni ya wacha Mungu. Magari mazuri yote ni ya wacha Mungu. Saa imefika tuache kumuonyesha Mungu mdhaifu. Mungu wetu sio dhaifu. No. Tuna Mungu mwenye nguvu. Na mimi ninaomba Mungu afungue uchumi wenu. Pandeni level. Tukisikia wabunge wengi, wao wabunge wacha Mungu. Siku wakileta miswada ya ushoga tuwe na watu bungeni ambao wanasema Mungu hataki. Mungu atusaidie sana. Siku ya Sabato andika mipango yako ile mikubwa, tutaiombea hapa. Ikiwa kuna watu wako hapa ambao wanasema mchungaji, katika makambi haya tunahitaji kubatizwa, siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo. Nyosha mkono wako. Wanasema nahitaji kubatizwa. Usione aibu mbele ya watu. Anasema atakayenionea aibu mbele ya watu, nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Ikiwa uko hapo unasema mimi nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako. Nyosha mkono. Yes, asante. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyie wote mlionyosha mikono, Tukimaliza tu ibada hii hapa, mtaenda kwenye lile hema pale la wainjilisti wa vitabu. Tutakutana na nyie pale kwa ajili ya maelekezo. Fumba macho tunapoomba sasa. Ninakutukuza Mungu mkuu. Tumejifunza level moja hata tujaimaliza ya imani. Tumejifanyia assessment. Tumegundua wengi tuko stage 1, imani ndogo. Leo tuna nguvu, kesho tuna mashaka. Leo tunapanda na kukanyaga katika maji na ujasiri. Upepo ukizidi tunaogopa. Tusaidie. Kuna mtu yuko hapa, imani yake imetikisika mpaka anazama sasa. Lakini kwa vile anasema niokoe Bwana, mshike mkono. Kuna mtu anaangalia kwa njia ya YouTube kule, naye ana changamoto. Baba, mshikilie. Ninakutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, ambaye hushindwi na chochote. Ninakusihi imani ya mtoto wako ukapate kuikuza na kuikomaza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki sana. Samahani kabla mjaondoka. Oh, mnisamehe kidogo kabla mjaondoka. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananisukuma kukifanya sasa hivi wakati tumemaliza na siwezi kupingana naye. Kuna mtu uko hapa sasa hivi. Wakati uko umekaa peke yako, umekaa umetulia uko peke yako, na Roho Mtakatifu anaonyesha kwamba sio mmoja, wako kadhaa. Lakini uko umekaa peke yako umetulia, kuna sauti inakusemesha. Inakuambia utakufa, utakufa, utakufa. Na inakujengea picha kabisa. Kuna picha inakuja akilini kwamba hata siku utakapokufa watakuwa wamekuweka hapa na watu wanakuzunguka hivi. Hiyo picha inakuja. Na inapokuja mara nyingi unasikia woga na mate yanakauka sana mdomoni. Njoo hapa mbele. Mtu wa namna. Sio mmoja. Mimi nilikuwa nimeshafunga maombi, lakini Roho Mtakatifu amenirudisha kwa ajili ya watu hao. Kundi la pili, unatafuta mtoto lakini hupati. Hata kama ulishazaa lakini unatafuta mwingine lakini hupati. Na mara nyingi sana kwenye tumbo lako kuna saa unasikia kama kuna kitu kinacheza namna hii. Nyosha mkono wako mahali ulipo, mtu wa namna hii. Njoo. Sogea mbele. Sogeni mbele, sogeni mbele. Kumbuka mimi siwajui, sijawahi kuwaona. Na mimi nilikuwa nimeshafunga maombi kabisa, lakini Roho Mtakatifu ameona hitaji lako. Naomba hawa wengine ambao mko hapa mbele mrudi nyuma kidogo ili kuwapa space hawa. Nina sababu maalum. Asante. Mnisikilize wote mliokuja hapa mbele. Mungu haonyeshi tatizo la mtu kwa ajili tu ya kuonyesha. Ni kwa sababu tayari kuna suluhisho. Ninyi ni mashahidi, tulikuwa tumemaliza maombi. Lakini kumbe kuna kitu ambacho Mungu alihitaji awafanyie. Amini, Mungu amesikia. Na baada ya hapa ukamtukuze Mungu. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kundi hili sikuliita mimi, maana hata sikulijua. Roho inayotishia mauti iondoke kwa jina la Yesu Kristo, na isiwepo tena. Amani ikatawale, mawazo ya mauti yakatoweke, maana wewe umeshinda mauti. Ile mipango ya adui ya kuwatishia watoto wako yote ifungwe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wengine wanahitaji kupata uzazi, fungua matumbo yao hapo walipo sasa hivi.
Moto mtakatifu ukapite katika tumbo la uzazi, na kila kilichofunga kitoweke kwa jina la Yesu Kristo. Na watangazia ushindi wao, na watangazia amani yao kuanzia sasa. Asante Mfalme, unapowafungua hawa, unawafungua na wengine ambao wanaangalia kwa njia ya television. Wote wakapokee kufunguliwa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki sana.